Hawezi kuwa kama mimi na hawawezi kuwa mimi, na kama wanataka kujifunza kitu kutoka kwangu inabidi wawe wao, kwa sababu huyu ni mimi na sijaona mfano mwingine kama mimi. Actually naweza nikaonekana weird au ajabu au mzuri au mbaya au wa kawaida, but mimi ni mimi. I love myself much na sija kujifananisha na mtu, na sitamani shabiki yangu ajifananishe na mimi, na sitamani apitie anachokipitia. Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake na story yake.
Kitu gani cha muhimu ambacho pia unapitia labda hutaki kabisa mtu?
Furaha, furaha, being a mother, having money, deals, hela, bodyguard, manager, life, boss up.
Okay?
Unataka chapati wewe eh? Bodyguard wangu ana kazi leo na kuna mheshimiwa ameniomba mguide wa nchi, kwa hiyo nisingeweza kumzuia kwa sababu sisi pia wote tuko nchini na huyo ni kiongozi wa nchi na amempenda bodyguard wa Gigy Money. Huyu pia ni bodyguard wangu.
Okay, sawa Gigy, Watanzania wanataka kufahamu kuhusiana na kile ambacho pia kimetokea kwenye mitandao ya kijamii kitrendi sana. Tulikuwa ulienda live kuhusiana na mzazi mwenzako mpaka ikafikia pahala mkapelekana hadi polisi. Hem, tuambie kuhusiana na hii, ilikuwaje situation, mmeyamaliza? Kuna kitu kingine ambacho kinaendelea?
Sina haki ya kumwongelea mzazi wa mwenzangu.
Haruhusiwi kuliongea kwa sasa.
Okay.
Wanasheria amegoma kusema hili.
Yes, haruhusiwi kuongea chochote.
She's a rich, yani anaweza kanunua mic zenu wote huyo.
Haya.
Yes, kwa hiyo nikwambie tu kwamba siwezi kumuongelea mzazi mwenzangu vibaya, na kwa uzuri naomba tu Mungu amuongoze.
Nice.
Tunachokipitia wote sio kizuri na tutavuka.